Tumeshusha watu na wengine wamepanda. Sasa ni muda wa mada ya pili. Mada ya pili sasa hivi Masai inasemaje?
Mada yetu ya pili, kama kawaida, kila siku lazima mada ya pili inakuwa inachangamkana. Mada yetu ya pili inasema kwamba kuna mazoezi ya kuboresha uwezo wa kufikiri.
Je, kuna mazoezi ambayo yanaweza kukusaidia wewe na wewe na yule uwezo wako wa kufikiri?
Ikachangamka kufikiri kitu haraka haraka.
Unapochoka, baba, wewe unafanya shughuli gani?
Kazi ninayofanya, kazi yangu ninayofanya mimi ni biashara.
Saa nyingine ishatokea muda ambao unachoka mpaka unashindwa kufikiria kabisa, unasema acha nipumzike.
Huwa narudi nyumbani, nakaa na mke wangu, napika chakula, nakula, tunaanza kupeana hadithi za maisha.
Rasta kule nyuma, wewe unafanyaga nini ili akili yako iweze kufikiria pale unapoona umechoka kabisa?
Cha kwanza huwa natulia nyumbani, alafu huwa napenda sana kuandika andika na kusoma vitabu. Napoona kabisa kwamba sasa upeo wangu sasa umefikia mwisho kutafakari na kufikiri, basi huwaga nachukua jukumu la kupumzika, na nitakapoamka basi nitaendelea na kuandika andika na kujisomea sana sana ili kusudi kupata uelewa zaidi wa mambo ya katika nchi yetu inavyoendelea.
Ah, bwana unichangamka. Ule nimemtazama nikafikiri Rasilayo ni ndugu yangu, rafiki yangu mmoja anaitwa Rasilayo ni ndugu Silikucho. Nywele yake inakaa vile vile.
Babangu pale, wewe pale unapoona akili yako imechoka na unashindwa kufikiria, kwa sababu inafikiria point ambayo mtu unasema
Ndio.
Akili inaganda.
mimi siwezi kufikiria kabisa, ni kitu gani ambacho unafanya kuchangamsha akili yako?
Mimi bwana huwa nikirudi nyumbani nikiwa nimechoka, huwa kwanza napumzika angalau hata dakika 10. Baada ya hapo huwa napenda sana kuita familia yangu. Naita familia yangu, natoa maneno ya kuwachekesha na kuwaelimisha.
Kwa hiyo hapa mahaba, hapa kupumzika, kule
Ile ya kuwachekesha
Pale
kupumzika, pale ni kupiga story.
na
comedy
Brother kwenye kona,
familia yangu.
Huwa napenda kupiga stori na wenzangu kwamba baada ya kuchoka kazini.
baba wewe,
Mimi nikichoka huwa narudi nyumbani napumzika, alafu nafungua TV nachagua kipindi kipi kinaweza kunirudisha kwenye hali yangu ya kawaida.
cha MiniBuzz.
dadangu hapa, kuna faida gani ya kufanya zoezi ili kuchangamsha akili yako pale unapoona akili yako imezima? Kuna faida gani? Umuhimu wa kupumzisha akili ni nini?
Umuhimu wa kupumzisha akili kama umechoka, na kuna mambo mengine umeyafikiria huku yamekuchosha. Wewe muda ule unaporudi nyumbani kupumzika, ndio unapata akili nyingine ya kufanya kuweza kutoa maamuzi ya kufanya kazi nyingine kesho.
Tuseme una delete ile ya mwanzo. Naona kazi.
Madhara ya kuto kupumzisha, kuifanyia mazoezi akili yako ni nini madhara yake?
Sasa kwanza labda ningeanza kwanza kujibu swali la kwanza ile maana sikulijibu kwamba mimi napumzisha vipi akili. Cha kwanza, yani nafikiri akili huwa haichoki mimi ninavyojua. Si ndio? Ila mtu labda kuwa kwamba usingizi labda ndio kipindi ambacho mtu anasema mimi nipumzisha akili. Ila kwa mimi ninachofanya kupumzisha akili nabadilisha kazi. Si ndio? Mfano kama sasa hivi labda asubuhi nilikuwa nafanya kazi fulani ambayo imenikeep busy, si ndio? Alafu inafika hatua nimechoka ile. Nikishachoka ile inabidi nibadilishe kazi nyingine, si ndio? Nabadilisha kazi nyingine ili sasa akili ianze na kitu kingine kipya, si ndio? Kwa hiyo nafanya ile pale, alafu baadaye yani kwa hiyo nikishafanya ile katika hatua fulani na ile pale inakuwa nimeshafikia hatua fulani kwamba akili kufanya ile kazi kwa sasa nabadilisha narudi ile ya kwanza.
Hauna mapumziko hapo.
Kwa hiyo sina mapumziko. Ila sasa mapumziko yangu mimi ni usingizi pale. Si ndio? Kwamba sasa hapo usiku umefika muda mwafaka kulala, basi ndo nalala. Kwa sababu gani? Yaani mimi sioni kama kwamba akili imechoka. Si ndio? Sidhani kama kusema akili imechoka, ila kwamba akili imechoka kufanya kitendo fulani katika muda fulani. Kwa hiyo sasa nabadilisha ile kazi, unafanya kazi nyingine. Na nafikiri hii hapa iende sambamba hata kwa watu wengine, kwa sababu kwa hali tulionayo Tanzania tumelala sana.
We ona anataka kuruka. Hiyo ni ile ana scratch na CMC.
Mazoezi ya viungo, je, yanasaidia kuboresha akili? Ndo mada ya leo ambayo tunaijadili. Watanzania wengi hatupendi Kufanya mazoezi ndo maana akili zinakuwa lezilezi. Amka asubuhi, nyoosha viungo. Kwa mfano mazoezi ya tumbo, kimbia kidogo, acha uvivu, usikae kama gogo. Mazoezi ya viungo yanaboresha akili, yanachangamsha, wala sio siri. Wananchi wanasemaje? Turudi kwenye basi tusikie hoja za Minibuzz.
Vina vya Nash tumeviona, sasa mada inaendelea.
Sure.
Sasa kuna baadhi ya mazoezi ambayo yanasaidia kupumzisha akili na kufanya mazoezi ya kufikiria. Kuna mazoezi yanaitwa aerobics. Haya mazoezi kama ukienda gym, aerobics.
Nairobi. Nairobi.
Aerobics ni mazoezi ya kurukaruka. Unaweza ukaweka mziki ukarukaruka karibu dakika 45.
Sisi tunarukaga mori ile tunaimba tunaruka.
Acha sasa hiyo. Hii unaruka, unanyosha viungo, unaweza kufanya hata nyumbani kwako. Unaona? Unanyosha viungo, unanyosha miguu, unaruka ruka tena, unaruka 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 unaruka. Haina tofauti na kucheza. Unaona? Mazoezi mengine ni kukimbia mdogo mdogo. Unaweza kuwa unakimbia mdogo mdogo, taratibu taratibu, sio mbio zile kama za wanariadha, hapana.
Taratibu
Unaweza kukimbia labda kutoka kipande kidogo tu, ukatembea kipande kidogo labda kutoka Faya mpaka Posta au Faya mpaka Akiba, umeona?
au ndani
Kuruka kamba, kuendesha baiskeli, unaona?
basikeli
Hayo ni baadhi ya mazoezi ambayo unaweza kufanya kupumzisha akili yako na kujipa akili mpya. Sasa suluhisho, dada, kabla hujashuka, suluhisho.
Suluhisho.
Kwanza umejifunza nini kupitia mada hii ya leo na suluhisho?
Nimejifunza kuna umuhimu wa kufanya mazoezi pindi pale unapochoka ili kuifanya akili yako irelax ili upate mawazo mengine mapya.
Suluhisho dada,
Solution ndio hiyo, ukijisikia umechoka unaweza ukafanya kazi yoyote.
unaweza fanya kazi yoyote. Baba wewe, suluhisho wewe ambao unafanyaga mazoezi kidogo hapa na pale.
Mimi suluhisho langu mimi hupenda sana kutembea kwenda masafa kidogo marefu.
kwa mguu.
Jogging.
Maoni ya Watanzania tumewasikia, wengine wanasema kulala, wengine mahba, wengine kuoga, wengine kupiga stori.
Ndio.
Mimi kupumzisha akili yangu na kuipa uwezo wa kufikiria, huwa narukaga sana kamba. Unaona?
Ah, we basi
Huwa inanisaidia. Mimi naanzaga kuruka kamba asubuhi alfajiri.
ndio.
Kwa hiyo huwa naruka kamba kama 15, 20, alafu hapo naipa siku inaendelea. Wewe Masai unafanyaga nini?
Mimi sisi kwanza naanza kusifia tu Wamasai, sisi ni tunatisha. Kwa sababu sisi hatununui kamba, hatuweki kitu yoyote. Sisi anaruka tu, tunaimba. Sisi anaruka tu, anaruka tu. Engara sisi ni mazoezi, ndio maana sisi usikii mtu ena.
Mnapandisha moli?
Sisi hauoni mtu anaumwa huoni.
Basi sio kwa tupandishia moli.
Naruka natoka mpaka kamera pale.
Basi basi basi. Basi tumefikia mwisho wa mada ya pili na mwisho wa kipindi hiki. Ukitaka kupata mwendelezo wa baadhi ya mada au mada ambazo zinaendelea, hebu tuungane na ripoti yetu ya kimataifa Shabani Panda Kilima.
Mambo vipi wa Tanzania? Karibuni kwenye MiniBuzz Buzz Pop. Leo hii MiniBuzz tupo hapa Dar es Salaam na mada yetu ijayo, je, tuna mtazamo gani juu ya nguvu ya umoja wa wananchi? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya wakazi wa hapa.
Tukiwa na ushirikiano, tukiamua tunaweza.
Ya, tunaweza tukaamua na likafanyika. Kikubwa tu ni mshikamano, msimamo na kujua nini tunataka kufanya.
Wananchi wengi sana sasa hivi wanajielewa sasa hivi wanachokifanya. Kwa hiyo kila mtu ana maamuzi anaweza kuyafanya, lakini wanapokutana kwa pamoja na kuamua jambo moja lifanyike, natumaini inawezekana likafanyika.
Mkikaa kikundi kwa pamoja, mnaweza kuamua jambo likafanyika.
Kama sonye vibajaji tunakamatwa kamatwa ovyo, afu hatuelewi nini sababu cha kukamatwa. Kama insurance, vibali vyote vinakatiwa, lakini unakuta watu tunakamatwa.
Kuna mtu anapotaka kuamua kitu anaangalia na mazingira anayoishi yako vipi. Je, yanamruhusu kuhamasika rahisi na kufanya jambo?
Shabani tumemwona, na pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama vile
Facebook, Twitter na YouTube. Kama ulikuwa hujatazamana kipindi yetu, unaenda kwenye YouTube unaandika pale na MiniBuzz Tanzania, unabonyeza ngarai, unatazama kipindi yote. Na kwa wale ambao inataka kutufuata sisi kwenye nani ile Twitter, unatufollow na sisi tunakufollow, yani tunafollowana. Kwenye Facebook utaandika tu Facebook MiniBuzz Tanzania.
Na Instagram umeisahau.
Instagram ingra hiyo ngumu mpaka ning'oe meno ndio niseme vizuri.
Na pia huo ni muda mzuri sana wa kutembea social media zetu.
Instagram. Ndio.
Unaona, kwa sababu Fiesta ndo hiyo, unaweza ukajipatia tiketi yako moja ya VIP kwenda Fiesta.
Ndio. Na TI ndio hiyo inagonga hodi Tanzania hapa kesho kutwa tu hapa, ngoja tu.
Unapata tiketi yako pale, unatazama na wanamuziki wakubwa wa Tanzania.
Na pia unaweza ukapata clips zetu kwenye kiganja chako, kwenye simu yako ya mkononi, mradi tu iwe ina internet. Utapata kona ya vichekesho, utapata vitu mbalimbali, utapata behind the scenes. Lakini kabla hujavipata, Masai wanabonyeza nini?
Unabonyeza nyota 149 nyota 34 reli hapo chini, kama vile namba unaona inapita pale. Ukibonyeza huyo angalau 100 tu, ukishindwa utakoma mwenyewe, utaanza kujuta.
Tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Minibuzz kwa siku ya leo. Kwa pamoja tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz toa hoja.